Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na joto linazidi kupanda.
Linazidi kupanda.
Nani anaangukia pua, Jangwani ama Msimbazi?
Na ukumbuke ni dabi kwa mara nyingine tena inaenda kuchezeka na safari hii ni Dar es Salaam. Sasa huwa tunautazama mchezo huu kwa ukubwa kwa sababu ya mashabiki pia waliopo.
Kabisa. Ndio.
Dabi ni kubwa, siku zote lazima itazamwe pia kwa ukubwa, na kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokea wakati wa dabi ikiwa inakaribia kuelekea siku husika.
Kabisa. Sasa tumegonga hodi ndani ya bodi ya ligi na hapa tunaungana na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almasi Kasongo kutufahamisha maandalizi kuelekea mchezo huu yamekamilika kwa asilimia ngapi.
Kama unavyoona tumekuwa na semina nyingi za kujengeana uwezo kwa wadau wetu wote ambao tumekuwa tukifanya nao kazi za usimamizi na uendeshaji wa ligi. Takumbukwa tulianza na maandalizi ya kuweza kukutana na watu wa habari kwa maana ya waandishi, tukakutana na maafisa habari wa klabu na managers wa vilabu. Tukafanya semina ya makamisa ya siku mbili kuwajengea uwezo wakati wanapokuwa wamepewa majukumu ya kusimamia michezo yetu. Wakafuatiwa na semina ile ya waamuzi ya utimamu wa mwili, lakini ya sheria zile 17 za mpira wa miguu. Katika eneo hilo hilo la maandalizi, kesho tena tuna semina, tuna workshop, tuna mafunzo na watu wanaoitwa waratibu kwa maana ya mageneral coordinator. Hawa ni watu muhimu kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo, ndio wasaidizi wakubwa wa mechi kamisa. Lakini pia tumeendelea na maandalizi ya kiutawala kwa timu zote ili kuweza kuwa katika mazingira mazuri ya kuelekea katika huo mchezo.
Naam.
Itoshe tu kusema kwamba tutakuwa na kikao rasmi cha kamati ya ulinzi na usalama ya uwanja wa Taifa, kitafanyika pale Taifa. Kitaongozwa na mwenyekiti wa kamati ambaye ni mkurugenzi wa michezo, ndugu yetu bwana Yusuf Singo. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba maandalizi, kwa maana ya maandalizi tumeanza mapema, tunaendelea nayo mpaka hiyo siku ya mchezo ya tarehe 25 mwezi huu.
Naam. Tunajua kwamba hii ni mechi ambayo pamoja na kwamba ni mechi ya ufunguzi kuashiria ufunguzi wa msimu mpya wa ligi, lakini ni mechi ambayo inaenda kuwakutanisha mafahali wawili katika jiji la Dar es Salaam, Simba na Yanga. Na hii ni mechi ambayo huwa inabeba vitu vingi sana. Kwanza, swala la tiketi liko namna gani? Maana kumekuwa kidogo na changamoto ya uingiaji katika mechi kwa kipindi cha hivi karibuni.
Ya, swala la tiketi, changamoto za tiketi tumeendelea kuzishughulikia na ndio maana unaweza ukaona tofauti pamoja na changamoto nyingi zilizokuwepo huko nyuma. Unaweza ukaona kwenye matukio haya mawili matatu yaliyofanyika katika hizi siku za karibuni, kwa maana ya ile Yanga Day, ili la Simba Day, at least kidogo, pamoja na kwamba bado zipo changamoto, lakini zile changamoto nyingi za msingi kwa kweli zimepungua. Lakini eneo ambalo tunaendelea kuzungumza na wenzetu ambao wanalitendea hilo eneo, wenzetu ambao wamepewa haki za kuuza tiketi katika uwanja wa Uhuru na uwanja wa Benjamin Mkapa, tumekuwa tukifanya vikao vingi, lakini msingi wake mkubwa ni kuona jinsi gani ambavyo changamoto zote zinazojitokeza tunapokwenda kwenye tukio jingine basi zibaki kuwa historia.
Naam.
Kwa hiyo naamini hata katika hicho kikao cha kesho pia tumewaita wenzetu wa eneo hilo la tiketi tuweze kuzungumza nao, watuambie changamoto ambazo wamezipata kwenye haya matukio ya Yanga Day, kwenye hili tukio la jana la Simba Day, ili tuweze sasa kuona ni jinsi gani ambavyo tunauendea huo mchezo wa tarehe 25 bila kuwa na changamoto yoyote ya ticketing, na kama ikiwepo basi iwe changamoto mpya.
Lakini kama ni changamoto ya zamani, basi tuizungumze, tuitafutie suluhisho ili katika huo mchezo wa tarehe 25 basi kusiwe na haso yoyote inayohusiana na tiketi, na kama itakuwepo basi iwe changamoto mpya.
Kikao cha leo kikiwa kinataraji kuzungumza mambo mbalimbali kuelekea kwenye dabi, kikao na wadau, mambo ya ulinzi, lakini swala zima la tiketi ni maneno ya CEO wa bodi ya ligi Almasi Kasongo kuelekea katika dabi kwa mara nyingine tena.
Ya kabisa Mwanaidi, na mchezo huu lazima uanze kwanza kutazama nje huku maandalizi yapoje. Mara baada ya hapo sasa wale wahusika wenyewe kwa maana ya club Yanga pamoja na Simba ambao watakwenda kupapatuana uwanjani. George Ambangile, maandalizi bodi ya ligi umewasikia.
Nafikiri yani itakuwa shida kwangu mimi kuhoji kwa Kasongo kwanza, kwa sababu kuongea kitu kimoja, utekelezaji kitu kingine. Kwa hiyo aliongea nje ya uwanja, nafikiri kila kitu ameongea ni positive. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni kusubiri utekelezaji. Muhimu ambalo mimi naweza nikaongea ni ndani ya uwanja zaidi. Kwa hiyo kwa hili la nje ya uwanja ni kusubiri utekelezaji wake utakavyokuwa, kwa sababu saizi naweza nikasema itakuwa hivi, itakuwa vile, alafu ikaja tofauti. Naweza nikasema itakuwa bora, ikawa vitu tofauti. Naweza nikasema watakosea, washangaa wanapatia.
Lakini kwa experience yako, kwa uzoefu wako, ndio
Kumekuwa na shida, ni miaka karibia 6 7 sijui, yani kunakuwa na shida sana kwenye masuala ya ticketing. Kwa hiyo na hata hili ishawahi kupigiwa sana kelele, swala la hili kadi nini, na nini, teknolojia inaonekana inatusumbua sana, na wengine wakawa wana suggest tuame kwenye hiyo teknolojia tuende katika utaratibu mpya. Kwa yeye alivyosema ametuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa. Nafikiri kwa mimi sasa hivi abidi ni sadiki tu.
yeah.
Tuone jinsi ambavyo utekelezaji utakuwa ili hata tukirejea sasa kuja kuyajadili tunajadili. Lakini of course ni mambo yamekuwa yakijirudia rudia mara kwa mara limekuwa likizungumzwa. Labda inawezekana kikao cha leo kikaleta majibu tofauti na swala zima la utekelezaji. Anwar, una cha kuongezea kabla hatujahama hapo?
Kuna kitu nimekisikia na nimekipenda kwamba atakutana na wadau wa Simba na Yanga na kuangalia walipata changamoto zipi katika matamasha yao yale ya siku ya Mwananchi na Simba Day, kwa sababu bora hata siku ya Mwananchi kulikuwa kuna changamoto nyingi, lakini Simba Day ilikuwa na changamoto sana sana kwenye upande wa ticketing. Kwa hiyo kama atapata kule mawazo yao na nini kifanyike, nadhani watakuja na suluhisho zuri ambalo litapelekea kupunguza hii changamoto, lakini kusema kuiondoa kabisa ni kwangu mimi naona ni bado, kwa sababu kama ndani ya miaka 6 bado tuna changamoto ya aina moja, hauwezi kuiondoa ndani ya wiki moja hiyo changamoto.
Haya, inakuwa ni jambo gumu hapo. Sawa, tuagane na Tigo Von pamoja na DSTV. Tutakuja kwa Nasir Khalfan, mzee wa ngumi jiwe, maana anaangalia kweli kweli, lakini ngumi hazihusiki hapa. Sawa sawa Anwar.
Anataka kuzungumzia kidogo maandalizi ya bodi ya ligi.
Hapana, hapana. Wala.
Maana amekaa anatazama tu, mbona sielewi?
Nilikuwa nasikiliza tu hapo.
Maana tabasamu maandalizi yao tumewasikia.
Anasikiliza.
Tuelekee sasa kwa wahusika wenyewe ambao ni Yanga na Simba, na tumefanikiwa kuwapata Yanga wao baada ya kurejea kutoka Nigeria katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine ratiba nzima ya kikosi iko vipi? Hassan Bumbuli pia anatufahamisha pia tetesi za kocha Cedric Kaze ziko vipi? Yote hayo Bumbuli anabainisha.
Tunamshukuru Mungu, kikosi kimerejea jana salama salmini, na mchana walikuwa na mapumziko. Hivi asubuhi hii tayari wapo kambini na wanaendelea na session ya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mechi inayofuata. Kwa hiyo so far kila kitu kinakwenda vizuri na vijana wana morali, wako motivated, well motivated, hakuna kilichobadilika. Tumepoteza mashindano, tumerudi kujipanga na yale ambayo yako mbele yetu. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwalimu anaangalia namna gani sasa ya kupanga kikosi na namna gani atawarejesha wachezaji katika hali ya kawaida, kwa sababu najua tena mmeshatolewa kwenye mashindano makubwa, mnakuja kujipanga, lakini tuna mechi kubwa mbele yetu, na nilikuwa nikizungumza na wachezaji focus yao kubwa sasa hivi ni kuelekea kwenye mechi ya mbele yetu hapo, na kumbuka mechi iliyopo mbele yetu, tutakuwa na nyongeza ya wachezaji wa ziada. Shaban Juma atakuwa amerudi, atakuwepo Khalid Aucho atakuwepo, lakini pia Fiston Mayele atakuwepo kwenye kikosi.
Kwa hiyo mwalimu atakuwa na chaguo pana zaidi kwenye nafasi mbalimbali ambazo amekuwa nazo.
Kwa hiyo wananchi sasa wachekelee, wafurahie kuwaona kina Shabani Juma, Fiston Mayele pamoja na Aucho katika mchezo huo wa ngao ya jamii.
Ya, wote watakuwepo, na hivi ninavyozungumza na wewe leo tayari mwalimu amekwisha panga namna ya kuanza wale ambao hawakucheza katika mechi hizi mbili, namna ya kuwapatia nafasi ya kufanya mazoezi ya kutosha kuelekea kwenye mchezo huo unaokuja.